Shrinking of testicles, eh? But sasa kuna wase wengine usemaga pia ni kama tukiwaangalia mkiwa on stage hatuonagi deki pia ushrink.
Yeah.
Nini happen?
Bro, ni kama sahi usikie mlio wa risasi. Unaweza mbao kweli?
Zi.
So time tuko stage, and I can tell you for sure kwa sababu nilipanda stage. Tulikuwa tunaitwa mara ya kwanza, unaambiwa upige pose moja ya mbele na ya nyuma just to show the judges what you got, ndio majudges wajue vile watawapa. And ukipanda stage, the first thing unapatanga ni hiyo stage fright. So tumeingia huko hivyo mazee, kila mtu amekaa kuona Gashao is all about steroids. Nini hizi steroids zake zinaweza leta nini kwa stage? You want to see, unaona? The first thing unaingianga hapo ni adrenaline. Bro, kama kuna kitu ya kwanza ina shrinkingi inarudi ndani hivi, adrenaline ikiwa mingi kwa damu ni dick. So every time tuko on stage, and to the ladies viewing this, mazee, mkituona tumevaa thong kwa stage, don't expect us to be having very big cocks.
Oh, okay.
Because kwa sababu hiyo time kila mtu anakuanga na stage fright. Na kama kuna kitu urudi hapo hiyo saa hiyo ukiipima hata inakuanga kaa half inch hivi mzee. Kwa sababu akili yetu iko like kwa hiyo performance. You have like 7 seconds to give it your best. Ama 3 minutes on stage.
Kiwango cha seconds na deki.
Imagine, ona, nimekwambia prep yangu inaanza April
Yeah.
mpaka October. I'm doing it for 30 weeks. I have 15 weeks of growing muscle, 15 weeks of kukata muscle.
Yes.
Alafu imagine hii prep yote, na hiyo ni prep yenye tu nimehesabu. Uja consider hizi miaka zingine nime bodybuild. I only have like 3 minutes to showcase my muscle and nikuwe judged against wase wengine. Na unajua hii competition yetu inakuanga a game of bias. Hapo tunapatanga adrenaline vibaya sana. Na unashtukanga kwa stage. Ukianza pima heart rate za wase wenye wako stage, zinakuanga over the roof.
Oh.
Roho inakimbia tu. Kwa sababu umeona mafans, alafu umesikia sasa uko heavyweight bro. Wakianzanga huko hivyo mabantam weight, wale wase wakonde, wase wakonde, wale wase wadogo. Hawana muscle sana, they don't excite the fans per se. Lakini ikifika hapa kwa light heavy, wakisikia jina heavy wanaanza kukaribia stage. Wakisikia ni heavyweight, hata kama fan alikuwa huko hivi mazee amekunywa kunywa pombe ametefefa hivi, akisikia ni heavyweight anakuanga hivi, juu anajua hapo nyama inakuja. So heavyweight tukiingia hapo hivi tunakuanga like tuko so high on adrenaline. Na ni kawaida adrenaline ina release wangu tu, ni kawaida hiyo, unaona? So mazee kadika kanaishanga man. Alafu kumbuka tukienda gym mazee hatunanga hata mashini za ku work out cock man. So hii kitu hai grow. The only thing that grows ni muscles. Well, it has a muscle.
Hiyo ni kitu moja musemaga, ingekuwa ati kuna gym ya peleka deki ingekuwa imejaa wanaume, angekuwa wanaenda hapo.
Bro, hata nikwambie saa hii bro, ukaweza fungua gym ya kuchapisha zoezi deki.
Itajaa mbaya.
Bro, unakuwa multimillionaire.
Jelking.
Ama unange sana kamingi hapo na hizo maskam hizo majel na bado wanaunda do vibaya sana.
Bilionea jo, hii watu watakuja.
Yeah.
Na sijui nini huwa inafasi.
Sijui matitan vitu kaa hizo eh.
Hebu niulize, Ulijulia wapi wewe mzee?
Yeah, mi huona wasi wakiadvertise.
Hebu niulize, ni nini ufascinate men about having the biggest cock in the room?
I think ni madem. Kitu moja wagafani na madem, madem tuambiaga au tuambia size doesn't matter, sindio?
Deeper.
Till uende kwa post ya msee yuko na nini. Unajua, unachikigizo like nakumbuka majuzi kuna fala fulani, I don't know anatoka country gani, alikuwa ametokea online, so anacheza hivi alafu anachikinika deki imegonga ni hiyo iliyochiki madem kwa hiyo comment, hata ama celeb wa Kenya walikuwa hapo.
Bro, I can assure you, unaona hao mademu wote wenye walikuwa hapo hivi, hakuna demu anaweza penda kuwekelewa hiyo mbao.
But sasa tunachiki the fact, yeah, the fact wanasema nikawa wanaidai sa tunasemaga tu.
Hakuna. Inaumiza bana. Wanaiona ama ni kuiona tu. Ama excitement inakuanga hapo, umeiona unaitamani, but ukiweza pewa you can't even take it, then uko like then juu bro, hebu nikwambie, sisi ni wanaume hapa hivi, unaona?
But sasa kuna wale wanaweza ipokea.
Kuna mahali umeenda ukapiga mechi hivi na dem akakwambia mazee unasikia ni kama umeniweka. Kwanza ile inaitangwa dogi. Mademu wengi complain. Hapo hivi wanaume wengi hufika kwa cervix, ndio?
Yeah, too deep.
Nionako
Anakwambia mazee nasikia ni kama unaniguza cervix. Kwa sababu hiyo position yako.
Yeah.
Na inaambiwanga hata wanaume vile mnafikirianga ati mademu wanapenda dogi, by the way hawapendi sana. Sidhani wanapenda.
Hakuna wale wanaipenda na kuna wale wanaipenda.
Okay, maybe wanasemanga ukigo in mazee, ugo in na ugo in with caution, uland fiti, wataenjoy, lakini 7 out of 10 times they don't enjoy your style kwa sababu most men wanaingianga hapo na fujo kwa sababu wanataka kusikia.
Let it clap.
mafans eh?
Lazima iclap jo.
Eh.
So mi hiyo ndio kitu hunishangaza kwa sababu hata sasa nikiweza tembea hivi mahali wasawa waona huo ni body amepita.
Kilio cha haki.
Ukiwa keen hivi nishai overhear wasee kwa stairs za the hub hapo hivi. A very fat man, nikaa alikuwa na excite mademo alikuwa nao. Ambia wasee hata kuna kitu anawezanga. Sasa niko like nikataa hiyo time ningekuwa natumia trend.
Hapo sinaambia mimi ndo.
Ningerudi. Ningejidefend, lakini time siko on trend mazee sina shughuli. Sasa najua okay huyu msee simdinyangi, sidinyangi dadake, So hajui hata size ya cock yangu. And it happens also online.
Ungemdinya na ngumi, ungekuwa na trenbolone.
Unaona? Mi naambianga wasee, ile siku yenye mke wangu atakuja aseme mzee wangu ako na a small cock, hapo sasa naweza jiita mkutano. Lakini sasa wasee wa online una comment about my cock, ulionea wapi?
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ama maybe niende mahali niliwahi pita hivi nikateguka kidogo hivi, nikaanguka hapo mahali. Unajua wanaume tunategukanga, tunaanguka mahali. Maybe nione siku moja amesema Gachau mazee ako na very tiny cock. Hapo naweza jiita kama mkutano, he, huyu. Okay. Lakini as long as hawajasema wale pale pale nimeteguka hivi as a man, mimi najua niko sawa.
So.
And it's very gay as a man to discuss even the cock of your fellow man.
Yeah. Yeah, hiyo najuaga.
Hata wale wase comment online.
Yeah, wanakuwaga na zovu. So mi kile nilikuwa nakuuliza ni, so hii ni waga temporary tu, mkiwa on stage ndio kila kitu tosha kwa kale kathong.
Kila kitu unatosheanga hapo katikati ya mguu mzee. Hata kathong kapiga hivi hata kananga kitu.
Oh, okay.
Bro, saa hiyo kila kitu nika umeogopa, nika umetishiwa. So inakuanga very temporary. So when you are doing your presentation, naona mimi nimeenda kupresent muscles. Sijaenda it's not a dick measurement contest.
Yes.
Sijaenda kupresent cock mzee. Ile siku mtaniita ni present cock, maybe nitanipeka 3 seconds hapo nje hivi ni beat meat nikuja na my 7 inch hapo hivi. To then we can present the cock.
Yeah. Siku ya kano.
But siku ya kupresent muscle, watu waache kutusumbua. We are going to present muscle.
Not the other mask.
Not the Ile siku unaona sasa hebu niulize. Mi uliza wanaume, unaona? Unless wewe una acting porn na unalipwa ka Johnny Sins.
Yes.
The size of your cock to you as a man, to what you want to achieve in life doesn't matter so much.
Yes.
Unaona? Haimatter sana unless sasa nimeenda mazee audition za porn hivi. Nimechomoa ka 2 inch kangu.
Yeah.
Nimeambiwa wewe mzee uko na mchezo sana, toka hapa.
Toa ujinga.
Then we can discuss about it. Unaona?
Lakini hata ka 2 inch mtu patiwagwa as the husband who goes to work. Bado napatiwagwa job.
Of course you roll.
Wakosagi role.
Bro, uko dhangi role mzee.
Yeah.
So wanaume waache kuwa fascinated sana na the size of their cocks nini. Kuna wanaume by the size ya cock ya wanaume hu range between 6 to 7 inches. Na I can assure you sisi wenye tuna running trenbolone, and especially mimi speaking for myself, because trenbolone inakuanga very notorious kuspike prolactin kwa mwili.
Yeah.
Prolactin does two things to you. Number one, unaanza kutoa some brown liquid kwa nipples zako. It's like you're lactating. Kumbuka prolactin ni ile hormone yenye inapeanga women instructions wakizaa wanafaa ku breastfeed. So pia mi prolactin nikipandisha juu na 19 nor compounds, either Deca ama trenbolone, nikifinya nipple yangu hivi natoka brown liquid.
Yeah.
Have I been there? Yes. Probably hata sahii nikiifinya itatoa kiasi kwa sababu prolactin yangu iko juu. It's not normal.
Okay. Hii show wachiwa na watu hizo ni sawa tu. We take your word.
Wait, I hope yako yochiro atoi.
Zina kuenjoy, lakini nasema tu tumeamini.
Ah, zi, zi, zi. Haufai haufai kukaribia Homelander.
Ona sasa the other thing trenbolone hufanya sasa, hiyo prolactin inakuanga na vitu mbili. Una lactate
Yeah. Yeah.
ama vitu mbili, unashindwa kuattain erection 100%. Ama una have a hard time kuattain erections. You want to ask me, have I been there?
Very hard time.
Of
Of
Yeah, yo,
course.
course, yes.
yeah, yes.
Mimi huwa sikatai anything. There was a time I ran trenbolone miezi 6. My friend, vile nilishukisha hiyo kitu, kuna siku iliwahi nionyesha mambo, nilishukisha haraka na uzuri within 2 weeks. Ukirun for 6 months you need like a month ndio urudi form. But hii kidogo tuna running ya 8 weeks hivi. Ukirun hivi kwanza 8 weeks alafu iwache. Mazee unasikianga some calm in the gym. Alafu sasa unaona kama post show tulikuwa na beshte yangu huko kwa gym, namwambia bro, nasikia nilikuwa naenda gym hivi saa after game pale November. Nimeshukisha tren, so tren imetoka kwa system. Kama kuna time unakuwa na libido dangerous ni hiyo time.
Oh, ile time sasa umeachana na trend.
So ile time unaanza kula tren inakuwa very dangerous libido. Hapo unaweza kula mama mboga, kienyeji, mboch, hakuna kitu huwezi kula. Unakuwa umeharibu hapo. Alafu pia time una drop tren hivi, it's a very dangerous period after that. Lakini hapa katikati penye inakutandika viboko, you don't really enjoy it. So ukidrop tren hivi bro, unakaanga gym hivi. And sorry to say, kwa sababu mazee watu wanakuanga gym same, msinichukulie kama mimi ni pervert, but simko gym napiga zoezi. Sasa hapo ni pale unakuanga distracted. Kawaida mimi nikichapa zoezi hata ass ipite kali aje hapo kwa gym, I never bother. Time napiga zoezi. Lakini hiyo time inapitanga hivi mzee. Kwanza kama ulikuwa umepiga ile pre-workout yangu inapiganga ya ubaba ile blue pill. Inapitanga hivi mzee. Unaanza unajificha pale kwa dirisha sasa.
Nikawa kuna isongesha hivi bana, itulie, ipigwe na upepo itulie. But hiyo tren sasa, hiyo prolactin post ukiikula for a very long time, it's not a very good drug, man. Mimi I've done so much with it. Nimeikula for a short time, a long time, a moderate time, and nimeestablish that the only time ina work vizuri na mimi 12 weeks, na sipitiangi 400 mg per week.
Yo prolactin.
400 mg ni a very high dosage for a person who is competing here in Kenya. 800 mgs, of course, up to 2 grams, kuna watu upiga wale wasa Olympia. Hao sasa ndio nashangaa kama mi 400 mg na nitandikanga viboko. They are doing like almost five times yenye mi nafanya. I wonder how they really live, kwa sababu that drug makes my life miserable. Unaona nikiikula leo asubuhi, nikidunga tu leo asubuhi hivi, kwa if I'm done the shortest yenye ni fast releasing, yenye na peak kwa blood level within 2 hours, anger issues zinaanzanga tu hapo tu, hapo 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 tu.
Hii saa ni trenbolone ama prolactin?
Trenbolone. Sasa nikianza kuikula, ile time nilianzanga kucompete pale 20 2020, time nilicompete on gear the first time, Iron Fit. Hiyo time nilipewa, sikufanyiwa vizuri. Mazee, na ndio maana nasemanga siku hizi hata wasa wakini advice, wakini approach na advice, wale wenye wameamua, okay, mi ukiamua unataka kula steroids na umeamua kabisa, na kuulizanga uko sure ni hiyo route umeamua unataka kwenda? Unajua pia mi nikomboka, kwambia niwekee 5,000 ya consultation enhancement, nikupangie kila kitu vizuri vizuri kwa Excel spreadsheet vile utafanya kila kitu for those 16 weeks. Kwa umeamua ni hivyo, I'll advise you. But my word to everyone who is watching this, stay away from steroids. Sio mzuri hata kidogo. Yeah. But here's the thing. Mi nikianza kucheza game, ile time niliamua kula gear sasa, nilipewa hiyo tren na sikupewa mob, nilikuwa around kitu kaa 200 mg per week. Bro, nilijionea mambo, bro. The climax ya kuchizi ilikuwanga siku fulani niliendanga tao, nilikuwa nimeenda kuunda gari yangu, kanisa Note. Kalikuwa kameenda kureplaciwa taya, kameenda kureplaciwa mavitu mingi, yani service nilikuwa naifanya mingi hivi kwa sababu nilikuwa nataka ni travel niende coast compete your game, Mr 001. Ilikuwa 001 ama ilikuwa Iron Fit? Eh, ilikuwa hiyo Iron Fit, ilikuwa hiyo, ilikuwa Two Rivers. Nimeenda gari, nimeenda nime withdraw pesa kwa agent, kumbe agent hana do. Nisha withdraw pesa. So agent ananiambia hii 63K umetoa lazima ungoje sijui 72 hours ndio refund. Juu saa hii mi sina pesa. Na mi nilikuwa nimekaa hapa, mi nilikuwa academic writer, bro. Mi nilikuwa nalipwa 400,000 leo, within 3 days sina hiyo pesa. Nimesave ingine wapi, ingine nimenunua kitu fulani, ingine nimeorder vitu zangu huko kutoka Purple Panda Labs, nimebuy ma steroids zangu, nimefanya nini. Yani mi nilikuwa najua after every 2 weeks niko na pesa, so sikuwa najali. Kwa alipo 700,000 leo, by within a week sina kitu, sina hata bob. So nimeenda hapo hivi na ile pesa tu niko nayo ya gari hivi ya kulipia gari, nikatoa. Hiyo time huyo mama aliniambia hivyo, nilitoka hapo nje chini nikachizi, nikajishika kichwa. Mzee fulani wakipita hapo akapata nikijipigia story hapo, nimewekelea mkono hivi kwa kichwa, najiongelesha tu hapo. Sasa nimeshangaa, nimekuja tao, gari ishaekelewa juu ya mawe, rims zinatolewa, wanafaa wabadilishe mataya, wanafaa wafanye nini. Hii do nimetoa hii do, na huyu mama ananiambia hapa hivi hakuna pesa na hana, hawezi fanya anything, hawezi tafuta do. Nirudi tu kwa hiyo duka yake nikamwambia, "Hey, whatever you do, just make sure nimepata hiyo pesa leo. Siwezi ngoja 72 hours, sina hiyo time, gari iko juu ya mawe," na that's the only amount of money nilikuwa nayo. I think huyo mama aliniangalia vile nimemwambia hiyo kitu, alitoka tu akaenda akatafuta hiyo do. Sasa sijui kama ni hiyo tren, juu pia tren inakuanga na kasura fulani, inapeanga msee kasura si kazuri. Inafanya macho zako zikuwe red, alafu ushaiona msee amekuangalia na hasira hivi. Okay, I don't have to look at you like this nikikula tren, but nikikuangalia hata hivi na kuangalia saa hii, there's something you read off energy yangu from me, it's not a good thing. It's like this guy, this is not a good guy. So ukakaa hivi ukaona huyu msee si mtu mzuri, and it turns out maybe huyu msee ni mwizi, amekuja tu kutafuta vitu hapo. There's something about tren yenye msee send out there, hata unaambiwanga you have the uko na macho za tren.
Oh.
There's something about it. Is that gaze, unaona? Inakuanga like a gaze. Unajua kuna gaze zinakuanga tofauti. Gaze zinakuanga tofauti. Sasa unaweza enda upate dem mwenye amepitiwa na kila mtu kwa store hivi, anaambianga ako na 1000 yard stare hivi, unamwangalia hivi unaona huyu hana soul, hana anything. So there's something about tren na kupatianga gaze fulani. Sasa nakwambia you don't look like a good man. So huyu mother alienda tu akanitafutia pesa na akaniletea. Sijui nini nilifanya atoe hiyo pesa, but tukitumia tren, bro, naweza kuja hivi hata kama ni boy wangu nikwambie kitu, uniangalie hivi na utajibu. Unaenda tu unafanya kile nimekwambia. There's something about it yenye ikuangi.
I don't know, I think humans huwa wana sense ile instinct ya msee mwenye anaenda kuwa violent. And I can tell you one thing, tren inafanyanga tunakuwa violent vibaya sana.
Yeah.
Hapo unasikianga msee alipiga bibi yake kofi. Hapo unasikianga msee alitandikana na watu sijui wapi. Hapo ndio unasikianga kesi mingi sana. Unaona msee akikula tren hivi, ukosangi kesi. Especially wale wase wana interact na watu ama dosage yake iko high. Hiyo ikosi. So my word to guys mazee, wanafaa wajue bodybuilding na kukeep fitness ni vitu mbili tofauti. Wewe kama Afrika, if you are going to the gym unaenda for fitness. Unafaa kuwa na a very clean diet, a very sustainable diet. Unaona? Hiyo diet tunapiganga nayo prep ya game si sustainable. It's a trash diet, bro.
Yes.
Unachemshanga vitu. Namalizanga kuchemsha chicken hivi, afu nazirusha kwa oven zi dry, hata sitaki zikuwe na maji. Afu nazitafuna. Unachoka huko bro. By the time tunafikanga game tutakuwa tumeunga huku. Tuangalianga kichwa yetu inakaanga funny hapa. Na hizi kuna hizi muscles zinavutanga juu kwenda juu zinakuwa zimetoka huku juu na hapa hivi. Nikitafuna food hivi niangalie hapa hivi unaona niko shredded hadi hapa hivi. Shangaa mzee nini? Kumbe nimetafuta chicken breast huko hivi nimezimumunya 15 weeks bro.
Oh, yeah.
Alafu unajua una lose fat, so pia muscles za uso zinakuwa elaborate. Zinakaa yani ziko shredded pia.